Tunaposema kwamba Mheshimiwa Rais ameifungua nchi, sio kwamba Mheshimiwa Rais ameifungua nchi kwamba alikuwa na ufunguo akasema sasa hauna. Mheshimiwa Rais ameifungua nchi kwa kufungua fursa mbalimbali za uwekezaji, fursa mbalimbali za kuwawezesha wananchi kiuchumi. Leo hii tukiri na tukubali kwamba mzunguko wa fedha umeongezeka. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Umeongezeka kwa sababu Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba kila senti anayoikusanya ama tunayoungwa mkono na wenzetu ama tunayo kama taifa tunayochukua kwa wenzetu, kwamba inakwenda kutumika kwa malengo na dhamira iliyokusudiwa. Tulipokea fedha hapa 1.3 trillion, wote mashahidi, wakina mama, wajasiriamali, vijana na makundi mengine, wote tumenufaika kwa njia moja ama nyingine. Bilioni 10 imeshuka Arusha, imekwenda kuongeza mzunguko wa fedha. Tumejenga vituo vya afya, tumejenga shule, tumepeleka kwenye uwezeshaji. Hiyo yote ni kuchochea na kupunguza dimbwi la umaskini kwa mtu mmoja mmoja, jambo ambalo tunaamini kwamba mpaka tunakwenda 2025 tutakuwa tumevuka kiwango na tumefikia malengo kwa asilimia kubwa. Akiyafanya hayo Rais Samia, wote tumekuwa mashuhuda namna ambavyo amekuwa akiimarisha mahusiano yetu ya kikanda lakini na ya kimataifa. Leo hii Rais Samia amekuwa kivutio na kielelezo chema mbele ya uso wa dunia akiliwakilisha taifa la Tanzania.